Majengo haya katika eneo la Majengo, kaunti ya Mombasa, yalibomolewa chini ya usimamizi wa maafisa wa kaunti. Hii ni baada ya serikali ya kaunti kuagiza kubomolewa ili kuboresha shughuli za usafiri eneo hili la Minazini.
Hapa palikuwa na kiwanja tukicheza mpira zamani, palikuwa na kiwanja paitwa Minazini tukicheza mpira, lakini baada ya matapeli kujaa katika nchi yetu ndio wakajenga majumba bila mpango.
Katika mtaa wetu.
Sasa mwisho wakafunga hapa njia, na hii njia ilikuwa kutusaidia kwenda msikitini, wanawake kwenda sokoni, si ndio? Lakini walipoifunga karibu miaka 5 tunapigania ifunguliwe.
Licha ya kuwa kuna wale wanaounga mkono kubomolewa kwa majengo hayo ili kupata nafasi ya barabara, wafanyabiashara wa eneo hilo wanaendelea kukadiria hasara.
Maiti wakifa haujui watapitishana wapi, mpaka mtu azungushwe. Mtu kwenda msikitini asubuhi hawezi, ni mpaka azunguke. Kwa hivyo tumesema leo tumefurahia ukuta kuvunjwa na tuona kiama kimefika, maanake tuliambiwa tuandamane mpaka kiama.
Waziri wa uchukuzi kaunti ya Mombasa, Tafik Balala, ameahidi kuwa majengo yote yaliyo kwenye maeneo yaliyotengewa barabara yatabomolewa. Wakati huo huo, familia mbili zinakadiria hasara katika kaunti ya Uasin Gishu baada ya makazi yao kubomolewa na serikali ya kaunti kwa madai kuwa yamejengwa kwenye ardhi ya umma.
Sasa juzi nasikia county wanasema shamba ni yao, ni public utility. Na mzee ametoa public utility eka ngapi? Huko Hill School 10 acres, a secondary school. Iko 25 acres ama 30 acres karibu na secondary school. Mzee akapatia serikali hiyo. Sasa nashindwa public utility gani tena ingine?
Wanabomoa kwa sababu wametumwa na Mheshimiwa Mandago kubomoa hizi buildings mbili na pamoja na perimeter wall ya maplots zingine, kwa sababu hizi plots ni plots zilikatwakatwa 19 208.
Mwakilishi wa wadi eneo hilo aidha amejitenga na madai hayo kuwa ndiye aliyeshinikiza kubomolewa kwa makazi hayo. Kwa sasa familia hizo mbili zimesalia bila makazi. Diana Kendi, QTV.